Deputy President Kithure Kindiki on Friday led the charge by Kenya Kwanza on the united opposition over its style of politics that he says is intent on dividing the country along tribal lines ahead of the year 2027. The DP, who took issue with his predecessor Rigathi Gachagua over what he says are concerted efforts to turn the electorate against leaders aligned to the Ruto administration, especially in central Kenya, wants the DCP leader to pick leadership lessons from the late President Mwai Kibaki. And as Kamau Mwangi now reports, another section of Kenya Kwanza leaders who camped in Lugari and Malava constituencies expressed confidence of the Ruto landslide victory at the ballot.
As the 2027 race gathers momentum, both the government and the opposition seem to have engaged the campaign gear. On Friday, Deputy President Kithure Kindiki led Kenya Kwanza leaders in fundraisers in Taita Taveta, Nyeri and Kakamega counties. The country's second in command accused the opposition of employing divisive politics to distract the government from delivering on its promises that will influence its re-election quest.
Si serikali ya Kenya ni ya kila mtu, waliopiga kura na wale walipigia wengine. Si serikali ni yetu sisi zote? Kuna sababu ya kubagua Mkenya wowote? Sasa wale watakuwa na siku mrefu, wale watu wa ukabila, wale watu ya shares.
While calling out DCP leader Rigathi Gachagua, who has been on record asking the Mount Kenya electorate to shun legislators and county chiefs who continue to support the Ruto administration, Kindiki said his predecessor should pick leadership lessons from Kenya's third president, Mwai Kibaki.
Kiongozi muungwana alitufundisha siasa nzuri ya kwamba kiongozi ni vitendo, sio mdomo, sio kiherehere, sio kifua. Kiongozi ni yale mambo ambayo mtu anatendea watu yake.
In Lugari, Kakamega County, National Assembly Speaker Moses Wetangula led Kenya Kwanza leaders in drumming up support for the fifth administration during an empowerment drive to empower boda boda operators and women groups. The leaders said the united opposition lacked a plan for Kenya.
Wale wa upinzani ambao wanashindana na William Ruto, nimesikia juzi wakisema ati lazima waungane wawe kitu kimoja. Mimi ningependa kuwarahisishia kazi. Hakuna haja ya kung'ang'ania ati nani atakuwa mbele, kwa sababu kwa upinzani watu wote wanatoshana.
Who is your neighbor? Neighbor yako anaitwa nani? Si ni hapa? Hapa Rift Valley. Mnataka urafiki ama hapana? Nyinyi mtavuka ile huko mbali kuleta marafiki?
Mshike vipande, mjiandikishe kura, sisi tuendelee kutafuta marafiki, kwa sababu hata tukiwa wengi peke yetu hatuwezi.
The deputy president had earlier on Friday presided over the presentation of nomination certificates to successful candidates during the recently held party primaries at the party headquarters in Nairobi, as the party gears up for the upcoming by-elections.
Tutam, tutam.
Kamau Mwangi, Citizen TV.